Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kipendwa cha Mwiluka Sport. Tupo tayari kukupa update mbalimbali za kimichezo. Tuko na jambo moja la Mbwana Ally Samatta. Kwa nini anaonekana hafai akiwa timu ya taifa Tanzania, ila akiwa kwenye klabu yake huko Uturuki anaonekana anafaa? Kwa nini? Kupe jambo moja, nikupe update moja, nikupe kitu kimoja point sana, very fact. Samatta anaonekana hafai timu ya Tanzania. Kwanza aina ya wachezaji anacheza nao ni watu ambao hayupo kimfumo nao, hajazoea kucheza nao kwa muda mrefu. Unakuta wanakutana Taifa Stars wanakutana kwa muda mchache. Lakini hoja kubwa, makocha wengi ambao wanamtumia Mbwana Samatta wanamtumia tofauti na ambavyo anatumika akiwa timu yake au kwenye klabu yake. Samatta, niseme tu makocha wa timu ya taifa Tanzania wameshindwa kumtumia Mbwana Samatta. Ngoja tusubiri kwa Miguel Gamondi. Miguel Gamondi atamtumia vipi Mbwana Ally Samatta ili Watanzania tuone matunda yake kwenye AFCON, kwa sababu Samatta ni mchezaji mkubwa. Samatta ni qualification player mwenye uwezo mkubwa, lakini anashindwa kutumika vizuri kwenye timu ya taifa ya Tanzania kutokana na mifumo ya walimu, kutokana na anavyomtumia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, tukitaka kuyaona matunda Mbwana Ally Samatta, tukitaka kuona Samatta anafanya nini nchini Tanzania, Samatta anatubeba kwenye AFCON. Samatta asichezeshwe kama namba 9, yani standing number 9. Samatta hajazoea kukaa eneo moja. Samatta yule ni mobile player, ni mobile player ambaye ni striker ambaye hastiki eneo moja, ni striker ambaye ana move kwenye mapana mauwanja, anahangaika huku na huku kutafuta mipira. Sasa Tanzania, ili tumuenjoy Mbwana Ally Samatta, tusimchezeshe winga, tusimchezeshe winga zote mbili wala nambari 9. Samatta achezeshwe kama nambari 10, tutamuenjoy sana Mbwana Ally Samatta. Kocha ataaminiwa zaidi, ataonekana anafaa akiweza kumchezesha vizuri Mbwana Ally Samatta.